Nawakaribisha mahali popote ulipo kwa dakika ile tuko nazo ya kuweza kusikia neno la Mungu, tuweze kuwa pamoja na Mungu atakubariki. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itazidi kuwa nyingi kama utamwamini huyo Yesu Kristo ambaye alikuja kutukomboa sisi sote kwa ushindi wake. Amen. Kwa hivyo nikitaka tusikie neno la Mungu. Nataka tujue ya kwamba kile jambo nataka kusema siku ya leo ni mtu ambaye Yesu Kristo anataka amuite Bwana. Ni mtu gani Yesu Kristo anataka amuite Bwana? Kwa sababu ni Yesu mwenyewe anasema mambo haya. Mnaniita Bwana Bwana, nitakuonyesha mtu anayefaa kuniita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu tusome katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 46.
Kitabu cha Luka 6:46. Na kwa nini mtaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo?
Yesu anauliza hivi, wapendwa, kwa nini unaniita Bwana Bwana? Kwa hivyo hakuna siku yoyote Yesu anapendezwa na mtu ambayo anamuita Bwana na atende mapenzi ya Mungu. Wacha nikwambie kitu moja. Mtu yoyote akisikia neno la Mungu na atende neno, andanganyi watu wala andanganyi Mungu, anajidanganya mwenyewe. Kwa hivyo ukisikia hii neno, unajua kuna watu wengine wanakaa kwa neno, mtu anakaa anazoeana na neno mpaka sasa yeye anakaa kawaida. Na ujue kitu moja, hata kama ulikuwa juu utashuka chini kama utendi neno. Neno la Mungu, ukitaka kujua Mungu katika maisha yako, tenda neno. Hapo utaona Mungu katika maisha yako. Mambo mengine hautahitaji kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanafikiri mtu kuomba sana ndio inafuta Mungu, kwa sababu umeomba sana, unaomba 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 pasipo neno ni bure. Neno la Mungu hilo ndilo kweli. Na neno la Mungu likiwa ukiwa na ukweli ndani yako, utatembea na neema ya Kristo. Ukiwa na ukweli. Lakini kama hakuna ukweli, nakwambia changamoto zitakuwa ni nyingi. Kwa maana Kristo Biblia inasema ya kwamba atalifuatilia neno lake alitimishe. Mungu kila anaangalia, aangalie yale maneno uko naye mengi. Mungu anaangalia neno lake lilio ndani yako. Na mahali neno la Mungu lilipo, lazima litafanya kazi kubwa. Utaona maajabu ya Mungu katika maisha yako. Hautaamini kama ni wewe. Kwa maana kuna mambo mengine hata hujaomba utakuta yamejitokeza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea na kibali kikubwa katika maisha yako, na hakuna mtu atakayepinga maisha yako. Mtu akijaribu kublock maisha yako anaondolewa, unaendelea mbele katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna mtu atakayewahi kukanyangia maisha yako. Akanyangie nani? Hakuna kukanyangiwa. Unajuanga kuna watu wanakanyangia watu. Wanajuanga kukanyangia watu. Hao wataondolewa kwako. Utatembea na ushindi katika maisha yako kama uko na neno. Neno la Mungu ndilo ukweli. Hakuna mahali ingine kulio na ukweli. Na hata mimi ningekuhubiria ukikosa kulisikia neno, sitakusaidia hata tukiomba. Lakini ukisikia neno na ulitende, ai, utaona maajabu ya Mungu. Kwa maana Yesu Kristo anaitwa Emmanueli. Maana ya Emmanueli ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo kila mtu yeyote mahali hapa anaweza kutembea.
Pokea neno lake. Lakini pasipo neno hawezi kushinda. Kwa maana neno la Mungu ndilo linafanya Roho wa Mungu akuja ndani yako na Roho wa Mungu akupiganie. Tuendelee.
Mstari wa 47 inasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Sikiza sasa wewe vile Yesu anasema, kila mtu ajaye kwangu na kuyatenda maneno yangu nitawaonyesha mfano wake. Mungu ndiye atakuonyesha, si wewe utaenda kujisundia vile uko na Mungu ama ile experience uko naye na Mungu ama miaka 20 ama 50 uko na Mungu. Wacha hiyo story. Mtu ambaye atakayelisikia neno langu na kulitenda, na mtu yote ajaye kwangu na kusikia maneno yangu, nitawaonyesha mfano wake. Yesu ndiye anaonyesha mfano hapo, si wewe unasema. Yesu ndiye anakusundia. Yesu ndiye anaongea habari zako, si wewe utaongea vile uko na Mungu. Yesu mwenyewe ndiye atafanya nini? Ataongea. Na sikiza nikwambie, na saa ingine unasemanga Mungu wangu, hata Mungu wangu ongea saa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna wakati unanyamazanga useme Mungu wangu aongee hapa. Aongee. Kama kweli uko na Mungu na uko na imani na uko na ukweli, mambo mengine hata wao using'ang'ane. Wa sasa hiyo Mungu wako, kwani Mungu wako ni wa Baali? Kwani Mungu wako ni wa sanamu? Na mbona kila kitu unalia? Mbona kila kitu ni kulalamika? Hapana, hebu ongea hapa. Ongea. Sasa wewe Mungu ambaye nakufuata, ambaye nakuamini, hapa ni wewe utaongea. Wewe ndio utajidhihirisha. Wewe hii vita imekuja, ndio wewe utapigana. Wewe ndio utapigana hiyo vita Mungu. Na unanyamaza. Kuwa na uhakika na Mungu ambaye unamtumikia. Kuwa na uhakika na Mungu ambayo unamtumikia. Hakuna kitu kingine za maana ya kuweza kuwa na uhakika na Mungu unamtumikia. Kama ukweli uko na Mungu, ni kuwa na uhakika ambaye na Baba Mungu ambaye unamtumikia. Jambo linakuja unasema hapa sitaongea, hata wewe Mungu ongea. Na anaongea. Si kukaa na Mungu mnyonge mnyonge kila wakati ni Mungu mnyonge. Wacha hiyo bwana. Sasa tukisema Mungu wetu ako na nguvu, tukisema Mungu wetu anaweza, uweza wake uko wapi? Kama hatajidhihirisha kwetu, aonyeshe hiyo uweza wake. Tutashuhudia Mungu yani kwa maneno tu? No. Mungu hafai kushuhudiwa kwa maneno tu, ni kwa vitendo, vitendo vya Mungu. Huyo ndiye Mungu. Hata Elija mwenyewe, kwa sababu alitambua Mungu wake ambaye anamwabudu, alienda akakuta manabii wa Baali 450. Akawaambia sasa tunataka kuona yule Mungu ataongea hapa. Tunataka kuona yule Mungu ataongea hapa. Na yule Mungu atajibu kwa Amen. Unajua mtu ameokoka lakini wasiwasi ni nyingi, unaogopa kila kitu. Wacha Bwana. Kukaa na Mungu ni kukaa na imani, na ukijua ya kwamba Mungu ambaye unamtumikia ako na uwezo wa kukupigania, na jambo linaweza kuja kikaa kama moto, na hiyo Mungu aliondoe bila kung'ang'ana na bila machozi, bila kulia. Unamwambia hapa Mungu wangu utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na Elija kwa sababu alitambua Mungu wake, akaambia manabii 450, sasa tunataka kuona Mungu wa ukweli. Tunataka kuona Mungu wa ukweli. Wa ukweli. Na yule Mungu atajibu kwa moto. Huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Elija akawaambia tengenezeni Vizuri. Umeongea vizuri? Umeongea vizuri. Sasa akawaambia ng'ombe mbili madhabahu yenu tengenezeni pale. Na mwanza kwa sababu nyinyi ndio wengi. Unajua Mungu wetu amanizi hata kama watu ni wengi walio kinyume na wewe. Mungu anaangalia imani uko nayo. Imani. Nini? Na kila wakati mimi nahubiri imani hapa. Kila wakati nahubiri imani. Na Biblia inasema kuna watu watakuja siku za mwisho. Ukisoma Mathayo 23 kuanzia 23 inasema watu kuna mambo walikuwa wanafanya sana, lakini wakaacha mambo yaliyo ya thamana sana, rehema na nini? Na imani. Wakaacha rehema na nini? Kwa hivyo imani isipokuwa mahali popote hakuna mahali unaenda. Na Elijah, na jambo la kwanza, ili uweze kumwona Mungu lazima mtambue Yesu Kristo katika maisha yako. Utambue huyo Yesu Kristo. Umtambue uwezo wako naye. Kwa maana Yesu, watu wengine wakaenda kwa Yesu wakamwambia tunataka utuponye. Akawauliza, mnaamini naweza kufanya jambo hili? Wakamwambia ndio Bwana. Akawaambia hivyo umeamini na hiyo hivyo, na wakapona. Kwa hivyo kule kutambua kwanza Yesu Kristo katika maisha yako ni nani, na unajua unatembea na yeye, usiogope chochote. Hata ukiingia Simoni atakuwa pamoja na wewe. Hata ukiingia wapi Yesu atakujidhihirisha na kujua. Sema amen. Si wewe utatangaza wokovu wako, wokovu wako ni Yesu atatangaza. Amen. Na Elijah akawaambia tengenezeni madhabahu yenu na ng'ombe wenu unamuitisha, ule atajibu kwa moto. Yule Mungu atajibu kwa nini? Huyo ndiye Mungu wa kweli. Wakamwambia umesema vizuri. Lakini nashukuru Mungu wa Elijah kwa maana Elijah alitambua Mungu wake. Wakaanza kuita Mungu wao wa Baali. Wakamwambia Baali tuko hapa. Baali hakujibu. Hata Biblia inasema hata sauti hakuna. Wanaye kupungia, wanaye kuzuia, hata sauti zao zifungwe. Sauti za miungu yao ifungwe. Amen. Wakamuita, ikafika wakati Elijah akaanza kuwaenjoy akiwaambia, hebu muiteni kwa sauti, huenda Mungu wenu amelala. Mungu analalanga, lakini miungu ya uongo italala. Biblia inasema wakamuita Baali, wakaanza kujikatakata hata miili yao watoke damu ili Baali ajibu, lakini hakujibu kwa sauti wala kwa ishara au kwa jambo lolote. Wakaomba mpaka saa 11. Eliya hata haombi. Kitu cha ajabu ukitambua Mungu, Eliya alikuwa hapo akiwasekelea akiwaambia, huenda Mungu wenu amefanya nini? Yeye hata haombi. Ama ameenda safari, yeye hata haombi. Wakati si wakati wote wa kuomba. Huwa na Biblia inasema kila kitu kina wakati wa, kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kuona matendo ya Mungu huyo unaombanga. Ama ni aje? Amen. Nawashuhudia siku moja, kuna wakati kuna mahali tulikuwa tunaenda kuchukua pesa. Sasa hao watu tunaenda kuchukua pesa kwao, kuna wasiwasi. Kwa maana ni watu wa majini na wanaweza kutuconfuse na majini. Sasa kuna ndugu mmoja tulikuwa naye akaniambia, unajua hao watu ni wabaya. Tulikuwa na Mama Same. Unajua hao watu ni wabaya. Sasa pastor, tuombe wasiende wakatufanya confuse. Na hiyo pesa ikapotea. Nikamwambia hatuombi. Nilimwambia hivyo. Nikamwambia hatufanye nini? Saa hii si wakati wa kuomba. Saa hii ni kwenda kuchukua mali na hakuna kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kila mtu akiona, kuna mtu anaonaga wakati jambo limekuja, katika jina la Yesu, katika Yesu aitike. Kuna wakati wa kuita Yesu na kuna wakati si wa kuita, ni matendo. Sasa kumbukeni hii nyumba, kumbukeni hii nyumba tuko hii, tulikuwa na nyinyi Katoloni, tukaomba na nikawaambia nendeni mkanyange, tukafunga, nikawaambia sasa tuendeni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema moyoni mwangu sitawahi kuambia huyo mtu anipatie nyumba, lakini hiyo nyumba nataka. Lakini kumwambia nataka hiyo hapana. Ni yeye mwenyewe aniambie sika, anipatie yeye mwenyewe, kwa maana nina Mungu. Ilitendeka hivyo ama haikutendeka? Alinipigia simu mwenyewe akaniuliza, Pastor, tulikuwa tunaongea tuongeze pale. Na mimi tunaongea pale, lakini akili yangu yuko wapi? Imani. Yaani tunaongea na yeye, tutaongeza mpaka huko, mpaka watu tutawapatia pesa wahame. Sisi tulikuwa tumeongea hivi. Tunapatia hapa, lakini kwa akili si wapi? Kule kwenda kuongea nataka hapa. Sitaki huko tunaongeza. Lakini mwenyewe unaongea naye kuhusu pale. Baadaye akaniambia nikupatie nyumba itakutosha. Nikamwambia eh. Na mimi nikapiga magoti hapo nikamwambia Bwana Yesu asante. Kwa sababu bila kuongea Yesu anaweza kuongea. Bila kuongea Yesu anaweza fanya nini? Anaweza kuongea. Yesu anasema nitawaonyesha. Nitafanya nini? Nitawaonyesha mtu ambaye ayae kwangu. Mtu anayekuja kwangu si kwa maneno, ni kwa matendo la neno la Kristo. Unaelewa hiki tunasema ama kinakuwa ngumu kwenu?